Yeah, we polisi unanifunga pingu mikatiko, napiga kote kwanza Voda mpaka Tigo, so kesi kuniacha lako pigo nitamudu vipi? So bouncer na beba lako zigo, baby come to my bedroom, come suck my dick, come do like this. Hata wakidisi unanikonga unanikomba unanikombelezea na kitambi kama skonga mimi natokelezea. Yeah, uno kone gang lako uno fan fan, moto nikigang nisimwage pemben, mtoto kipo tabo yani kibenten, wakipiga chapu sio tuna bang bang, sema ni
Bwana, tukiwa tunafahamu kama ulimi ni sehemu muhimu sana kwenye miili yetu, lakini pia katika maisha yetu, lakini tusijisahaulishe kwamba ulimi huo huo unaweza kuwa sehemu ya kuleta majanga na maafa makubwa kwenye maisha yetu kama tu tutatumia ulimi wetu vibaya. So tujifunze kutumia ulimi vizuri katika mahusiano yetu, mawasiliano na nini, ili kila kitu kiweze kwenda kuwa sawa kabisa tunapokuwa tunautumia ulimi. Lakini pia mdau, nikukumbushe kwamba kipaji chako ndiyo ajira yako, kwa the way ambavyo maisha yamebadilika na nini. So ukiona kwamba issue za ajira zimekaa poa, zimekaa ovyo ovyo na nini, so unaweza ukatumia kipaji chako ama kipawa ambacho Mwenyezi Mungu aliweza kubarikia hicho, kitumie kama ajira yako ya kukutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, kwa sababu maisha yamebadilika na siku hizi ajira kubwa za watu zimekuwa ni vipaji vyao. So tumia kipaji chako ulichokuwa nacho ili uweze kufika sehemu ambayo ulikuwa umetarajia. Hii ni AckyTalksPodcast na mimi ni AuclandMudu. Sauti ni moja nzito na yenye ujazo wake. Nakukaribisha sana katika AckyTalksPodcast. Niseme asante kwa wewe ambaye uliweza kusikiliza episode ya kwanza ambayo tulikuwa na Shaidi, the videographer, photographer na graphic designer. Tulikuwa naye tukipiga naye story mbili tatu katika episode yetu ya kwanza, na leo ndani ya nyumba katika episode yetu ya pili nipende kukaribisha kuisikiliza nikiwa na rapa wa Kitanzania kabisa. Nitakwenda kuintroducia hapo mbele kidogo, usiondoke, tunakwenda kuanza rasmi AckyTalksPodcast. Tunasema let's talk.
yeah, we polisi mikatiko, napiga kote kwanza Voda mpaka Tigo, so kesi lako pigo nitamudu vipi?
Karibu tena, hii ni AckyTalksPodcast na hii ni episode ya pili baada ya ile ya kwanza, na hii ni ya pili, na leo tumepata nafasi ya kwenda kupiga story mbili tatu na IbraRapper, mwanamuziki huyu wa hip hop akitokea maeneo kule Dodoma.
So bouncer na beba lako zigo, baby come to my bedroom, come suck my dick, come do like this. Hata wakidisi unanikonga unanikomba unanikombelezea na kitambi kama skonga mimi natokelezea.
Bwana Ibra, karibu sana kwenye show, na by the way wewe utakuwa ni mgeni wetu wa pili wiki hii katika episode ya pili ya AckyTalksPodcast.
Yeah, uno kone gang lako uno fan fan, moto nikigang nisimwage pembe, mtoto kipo tabo yani kibenten,
Karibu sana mzee.
Yeah, thanks sana.
wakipiga chapu sie tuna
Wananiita IbraRapper Wahim IMG all the way from Domtown, Domtown Majengo Sokoni. Yeah, Uchamwinoni GSA. Yeah, hayo ndo maeneo yanayopatikana hapa Dodoma.
Haina noma mzee wangu, karibu sana. So most of us we know you as Ibra, na wengine wangependa kukufahamu vizuri, wewe ni nani, unatokea wapi na unafanya nini? Kwa kifupi sana mzee wangu.
Yeah, first of all, mi ni rapper and I'm still rapping here and I really like hip hop. Na pia nipo hapa hapa Dodoma mjini, ndo nilipozaliwa na ndo ninapoishi na ninapofanya harakati zangu zote hapa za muziki.
All the way from Dodoma, safi, imekaa poa sana. Bwana Ibra, kama ambavyo unasema unatoka Dodoma, mimi nafikiri utakuwa ni Mgogo, na wadau ambao wanasikiliza AckyTalksPodcast kutoka kule Dodoma na maeneo mengine ya huko, lakini pia wanakifahamu Kigogo. Ningependa kidogo hivi kwa kifupi sana wasalimie kidogo kinyumbani nyumbani kwa lugha ya Kigogo.
Yeah, ni kweli mi ni Mgogo, ndo maana hata ile IMG ina stand kama Ibra Mgogo, ni jina ambalo nilipewa katika harakati hizi za muziki. Na pia kuhusu labda kusalimu watu Kigogo, unaweza ukasema labda mihanyenyi, wakasema misaa, au pia unaweza kuambia solowenyi, wakasema alenyenye, wasinuka, wakajibu wela. Kwa Kigogo kikiangalia sio kigumu, yani ni chepesi. Hata wewe bwana presenter unaweza ukakimaster na pia ukakitumia hata katika matangazo yako. Ni lugha fulani nzuri sana na ni nyepesi sana.
Safi. Sasa mzee wangu, wanamuziki wengi sana ambao bado ni wachanga wamekuwa na kasumba fulani vya matabia, naweza kusema ya kuomba na kuhitaji sapoti kutoka kwa wasanii wakubwa ambao kwa namna moja naweza kusema wao tayari wamekwisha kutoboa. Wewe kwa mtazamo wako, na ukiwa pia ni mwanamuziki ambaye bado una safari ndefu, unafikiri hitaji lao kubwa hasa linakuwa ni nini ukiwa wanaomba hizo support na nini?
kwa wasanii ambao kiasi fulani wamekwisha kutoboa.
Ya, hicho ulichokisema ni kweli. Hitaji kubwa la sisi wasanii wachanga ni kwamba unahitaji sapoti ya yule mtu ambaye tayari kashafikia level fulani, lakini sapoti inatokana na wewe na juhudi zako mwenyewe. Unajua wasanii wengi wanafeli kwa sababu ya kwamba ana depend sana kwenye kuhitaji sapoti, ikiwa juhudi zake yeye ni yani bado hazijatosheleza, yani hazijajitosheleza. Kwa hiyo wengi wao waga wana search for support, yani apate support na zile fikra za haraka haraka kwamba nataka kutoboa mapema, nataka kufika sehemu fulani mapema. Sasa hiyo inakuwa inaleta kwamba mtu anakuwa yani ile kwamba ana depend sana tu kwenye support, na hicho kitu kitampelekea huyo mtu kufeli. Unajua support inaendana na juhudi zako, hata anayekusupport ataona juhudi zako na ndo atakusupport. Ila kama juhudi zako ziko chini, kukusupport kwake yeye itakuwa ngumu, kwa sababu atakuwa ana mzigo mkubwa kutoa sehemu fulani na kupeleka sehemu fulani. Kwa hiyo unatakiwa wewe juhudi zako zitaupunguza ule mzigo ili yeye kupata uafadhali wa kubeba ule mzigo na kufikisha sehemu fulani. Kwa hiyo sisi wasanii wadogo huwaga tuna uhitaji wa support kwa wasanii wakubwa. Lakini sasa support inapatikana. Je, una juhudi? Juhudi zako zitafanya uweze kupata support kubwa na itakayo kufikisha sehemu fulani.
Kwa kifupi sana, tungependa kufahamu safari yako ya muziki ilianzia wapi na lini na vitu kama hivyo. Kwa kifupi sana.
Ya safari yangu ya mziki ilianza, ilikuwa mwaka 2014 hapa hapa Dodoma. Nilikuwa nasoma shule ya sekondari inaitwa Chinangali, ipo hapa hapa Dodoma mjini. Na pia harakati zilikuwa ni ngumu, sio kama saizi. Harakati zilikuwa ni ngumu kwa sababu si unajua kulikuwa kuna mambo mengi shule enzi hizo, yani mambo ni mengi sana, na ule uoga kwamba home unakwambia soma sana, alafu tulikuwa tunafanya mziki ile kwa kujificha sana. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu. Ndio maana mwanzo nilikuwa kusikika sio kama sasa hivi. Kwa hiyo nashukuru Mungu sasa hivi kidogo nasikika, na pia harakati zinakuwa wazi kwa sababu hata nyumbani wanafahamu.
Nimependa sana historia yako hiyo na safari yako ya muziki. Sasa bwana, kupitia AckyTalksPodcast episode namba 2 hii, wadau ambao wanasikiliza podcast yetu wangetaka kusikia kidogo maudambudambwi, marapi kidogo kutoka kwa mgeni wetu. Bwana Ibra, nikupe muda mfupi sana kidogo sana uweze kurap kidogo ili hata ambaye anasikiliza podcast yetu aelewe kwamba kweli tunaye rapa ndani ya nyumba. Karibu.
Shukrani sana kwa nafasi. Naweza nikafanya ikawa hivi: unavyonipa hata sijawahi pata before, japo kwake nilidata si akaniacha zero, bedi mpira na usakata yani kama dinyo, na ukiniona huwa nakoma na unanyonya na utajuta kunijua ndo utakuwa umefika. Style sitobagua, utachagua wewe ndo ticha, kama gaga utasugua au utachuma huo mchicha, basi ukipika pakua na asubuhi tu unanipa. Rangi yako inachanganya yani mapapa di madingi ya kufiga inanifanya yani kwako niko pimbi, la kutege linafana yani mama ulivyopini, na hizo chuchu wa chabana zinafanya najiamini. Unafanya nisichiti maana kwako sijaona, na tena zile kwichi na unakata paka noma, na vyema nkuite binti maana bado tumenona, na kwema ulivyomisi sana mpaka wanakoma. Shukrani sana, shukrani sana.
Ehe, safi safi sana. Bwana, huu ni unyamwezi na unyama mfupi kidogo tu nimeamua kukuonyesha kutoka kwa IbraRapper. Sasa mzee wangu, Ibra, kazi zako zile ambazo umekwisha kuzifanya toka nyuma na hapa wakati huu sasa hivi, watu wakitaka kuzipata wanazipata wapi?
Ya kuzipata kazi ambazo zipo na ambazo zinaendelea kutoka kila siku, unaweza ukaandika IbraRapper, yani ukaandika IBRARAPPER, IbraRapper, hapo utazipata kazi zote.
So kwa wewe ambaye unasikiliza AckyTalksPodcast muda huu, ukitaka kupata na kuziona kazi za IbraRapper, unaweza kumsearch tu Kuandika IbraRapper katika platform tofauti, na huko utaweza kwenda kupata kazi zake. So tuendelee bwana Ibra. Muziki wa hip hop umekuwa kama hausapotiwi sana Bongo. Yani ukiangalia promotion za muziki wa Bongo Flava, R&B na muziki mwingine ni tofauti sana na hip hop, vile ambavyo unakuwa unasapotiwa na kusukumwa kwenda mbele. Ukiwa kama mwanamuziki wa hip hop pia, unafikiri tatizo kubwa linakuwa ni wapi mzee wangu?
Yeah, ni kweli mziki wa hip hop unaonekana kukosa sana yani kusapotiwa ukilinganisha na R&B, yani Bongo Flava ya saizi. Ina maana kwamba mziki wa hip hop wengi wao wanafikiri kwamba ni ule mziki ambao wanafanya wahuni tu, wakati ni mziki ambao anaweza akafanya kila mtu. Na pia vile vile huu mziki ni mziki fulani ambao unahitaji akili nyingi sana, mtu aweze kufikiria sana na kuweza kuandika. Maana hata huu mziki unapoanza kuandika unahitaji utulie ndio uweze kupata zile lines, uandike, uziconnect ziende sawa. Kwa hiyo huu mziki kutokana na kuwa yani una ugumu fulani kwa sababu ya utumiaji wa akili nyingi, ndio maana mtu kusupport anaona kama hautokuwa na faida kwake, anakimbilia upande mwingine. Kwa hiyo ni mziki ambao unahitaji utulivu sana, na unatumia akili sana. Na fikra za wengi wanadhania muziki kwamba umejaa wahuni, labda wanaofanya rap ni wavuta bangi, yani ni watu fulani ambao ni wahuni, lakini sio kweli. Yeah.
Mzee wangu, ukisikiliza moja ya kolabu ambazo wewe pia umehusika, mfano ile ya Some Love ambayo umefanya kolabo na wadau wengine kama wanne ikiwa kama watano jumla kutengeneza hiyo kolabo. So kuna mistari yako fulani, kwa mfano pale kwenye mstari wako kwenye dakika ya 4 ya hii nyimbo na sekunde kama 46 hivi, ulikuwa ukisikika ukitaja jina la Antida. Na hili jina sio kwenye hii nyimbo tu, kwenye nyimbo zako nyingi tofauti tofauti tulikuwa tukiona ukitaja taja sana Antida, Antida, Antida. Nyoosha kidogo mzee wangu, kuna kitu gani kipo hapa kwenye hili jina? Kwa nini kila nyimbo tunakuwa tunasikia Antida, Antida? Kunakuwa kuna nini hapa mzee wangu?
Bwana, hapo kuna ukweli. Yani hapo huwa hapo ni ukweli. Kasikika kwenye nyimbo, baadhi ya nyimbo, na pia kasikika kwenye freestyle, na hata hiyo nyimbo, na hiyo nyimbo nilitoa kipindi nipo naye, kwa sababu unaposema Antida, yani ni jina la mtu, yani ni jina la mtu ambaye nilikuwa mimi na uhusiano naye. Kwa hiyo sasa yani ilikuwa inanilazimu nimwandike, kwa sababu yani nimwandike kwenye nyimbo na nimtaje kwenye nyimbo, kwa sababu ni alikuwa mtu ambaye namuelewa. Kwa hiyo ukakuta naandika nyimbo, unakuta inatakiwa tu nimweke. Sasa nitafanyaje? Kwa hiyo nilikuwa lazima nimwandike, ndio maana kaapia kwenye nyimbo nyingi. Kama hiyo hapo ilitoka, bado nipo naye. Kwa hiyo yani nilikuwa ni mtu fulani ambaye namuelewa sana, nikaona sio mbaya kama nikimtaja. Na pia vile vile hata na ukiangalia freestyles nyingine au nyimbo zingine ambazo ndo nimemtaja, ina maana ni after hicho kitu kutokea. Ina maana kuachana, tumeachana, lakini bado nikawa naona sio mbaya hata kama nikimwandika nini. Kwa sababu hata baadhi ya watu ambao wanasikiliza ngoma zangu nyingi walikuwa washazoea kuonana nao na ni mashabiki zangu sana na wanamfahamu na yeye. Kwa hiyo nikaona hata kama nikiandika hichi kitu hakiwezi kuwapoteza watu, kitawapa nini? Attention. Yeah.
Bwana IbraRapper amenyosha kupitia AckyTalksPodcast kwamba Antida aliwahi kuwa mpenzi wake na ilikuwa inambidi tunakumlazimu aweze kumtaja katika nyimbo zake. Bwana fresh poa, haina noma. So Ibra, kuna mdau utakuwa unamsikia labda mtaani na sehemu tofauti tofauti anasema Ibra bwana anaimba muziki wa hip hop lakini mapenzi yanamtesa sana. Imekaje hii mzee wangu?
Bwana umenifanya nicheke kweli. Bwana unajua kuna muda unaweza ukateseka, lakini kuna muda wewe mwenyewe unaweza ukajiweka usiteseke. Unajua before ni kweli, yani unajua lisemwalo lipo kama lipo linakuja. Hasa huku kwangu ilikuwa lishakuja. Kwa hiyo lishakuja na nishaliacha. Na hiyo ilikuwaga ni muda kidogo. Ina maana ni vitu fulani yani vilishatokeaga. Sasa kutokea mara ya kwanza, mara ya pili, watu wataona ni mazoea kwako, yani ni kawaida kwako kutokewa na kitu kama hicho. Lakini kuhusu kuteseka mpaka sasa hivi Hamna bwana, tunaishi humo humo kwa sababu kitakachotokea hamna kukumbatia tena, kitazidi kukuumiza na watu ndo watakuona kama hivyo ulivyosema. Kwa hiyo kikitokea sawa, tunashukuru Mungu na tunaendelea na maisha mengine.
Haina noma. Na lengo lingine kubwa zaidi la AckyTalksPodcast ni ku have fun, unajua tufanye watu wafurahi na nini. So tuhamie kwa mapromota. Mapromota wa muziki pamoja na media nyingi za Bongo, unafikiri zinakosea wapi kwenye kupush muziki wa Bongo Flava na si tuone katika level fulani hivi? Mzee wangu, unafikiri zinakosea wapi?
Kwa hapa sasa inabidi tuongelee mziki kama mziki kwa ujumla, yani our promoters wanakosea wapi katika kupush. Promoters wengi Bongo wanakosea kupushi mziki wetu, yani kwa sababu kuna notions mbalimbali wanazo. Kama ulivyosema, unakuta wanafanya kubezi katika aina fulani ya mziki tu. Sawa, ina maana ukiangalia hizi, yani mfano ukiangalia hizi crew, yani labda unakuta yani crew nyingi nyingi sasa hivi unakuta ni sio za rap, yani rapping crew zake ni chache. Ina maana unakuta labda watu wanaoimba kawaida unakuta kuna makundi mbalimbali, sawa. Lakini kwenye rap tunaona makundi ni machache. Unaweza ukaja labda huko kwenye muziki wa kuimba labda unakutana labda na Wasafi, sawa. Sasa kunatakiwa kuwe na vikundi labda vingi vingi mpaka huku kwenye aina zingine za uimbaji, mfano hii rapping kuwe na vikundi, au hata hivyo hivyo vikundi ambavyo vinachukua tu, yani vinachukua tu Bongo Flava kama Bongo Flava ambayo watu tu wanaimba, sio ku rap. Wangekuwa wanafanya ku mix na watu wanaofanya rapping wakae umumo ili mziki uweze kukua kwa ujumla, na sio kwamba wanabezi tu sehemu moja. Tunaona hata labda ukija ukiangalia kwenye Konde Music, ina maana kwamba wameamua kuwa na wasanii wanaoimba na pia wasanii wanao rap. Tunaona hata nani kasha sign nani Country Boy. Kwa hiyo na wenyewe ili kufanya mziki uweze kufika sehemu fulani inabidi wafanye kitu kama hicho, yani kwamba wasibezi tu katika kusapoti sana mziki wa aina fulani na mwingine wakafanyaje, wakauacha.
E bwana, kama utakuwa umemsikiliza IbraRapper vizuri, amenyoosha safi kabisa mwanangu, bila kuyumbisha maneno. Utakuwa umemwelewa kwamba amezungumzia swala la music label ama branding, kwamba ukiangalia upande wa pili, kwa mfano upande wa muziki wa R&B, Bongo Flava na nini, kumekuwa kuna music labels ambazo zinakuwa zinasimamia na kupushi kazi za wanamuziki hao. So alichoshauri na kugusia na yeye alichokifikiria na kukiona ni kwamba kwa sababu wanamuziki wengi wa hip hop hawapo katika music label au hakuna music label nyingi ambazo zipo special kwa ajili ya hip hop, ndio maana kunakuwa kuna ugumu wa kupushi huu muziki. So alichoshauri ni kwamba kuwe na music labels za hip hop ambazo zitasaidia kukusanya wanamuziki wa hip hop na kupushi muziki wao, au hizi hizi music labels ambazo zipo katika muziki wa Bongo Flava na R&B basi zisimame pia kuchukua wanamuziki wa hip hop. Poa, safi sana, nashukuru imekaa poa. So Ibra, umekuwa na ukaribu fulani hivi na Young Killer ambaye pia ni mmoja kati ya wasanii wa hip hop ambao wanafanya poa sana Tanzania na wenye mafanikio makubwa sana. So tunataka kufahamu hii ilikuwaje, lakini pia tunataka tufahamu kama kuna mpango wowote wa kufanya naye ngoma na nini, ukaribu wako wa yeye na yeye, lakini pia kama kuna mpango wa ngoma tunataka kufahamu ndani ya AckyTalksPodcast.
Ukaribu na Young Killer upo, ni moja kati ya support, yani upo na una kahistoria kidogo, kwa maana before ilikuwa ni IG aliposti, alivyoposti mi nika repost ile posti yake. Pia kuna moja ya nyimbo yake inaitwa Hatuna Kesi, nilifanyia cover, yani cover ya freestyle. Nilikuwa na mdogo wangu naye ana rap rap kawaida, lakini waga namuelekeza. Sasa jamaa alivyoona tunamsupport vile, na pia nilikuwa mara nyingi sana na yani nakuwa mtu wa karibu katika posti zake kuzifuatilia, akaona sio mbaya. Kwa hiyo tukawa tuna share mwisho wa siku mpaka tukaja kupeana namba za simu, na pia tukawa tuna communication. Ila kama kuhusu collab itakuja kutokea inshallah, Itakavyokuwa iwe, anayeweza tu ni yeye Mungu. Kwa hiyo tusubirie, huenda ikaja kutokea. Hata mimi na wish sana kitu kama hicho.
Ukiwa unaendelea na harakati zako za muziki wa hip hop na tunafahamu kwamba bado upo chuo unasoma UDOM pale. Sasa kuna mtu mwingine mtaani angeuliza labda kwa nini tusingemuona Ibra katika chuo cha muziki ama chuo chochote, lakini akawa anasomea kozi ya muziki na mambo ya muziki na nini. So kwa nini unasoma nje ya muziki na wewe harakati zako ni muziki?
Da, kuhusu swala la kusomea muziki, hicho kitu waga, yani sikukiwazaga before. Ndio maana nilipokuja kujikuta naanza kuzidisha harakati za muziki, nikakuta tayari naanza kukipenda kitu kingine. Niko pale chuoni nasoma, nimechukua geography, yani naisoma geography kama yote ile. Sasa harakati za muziki zilikuta tayari na mapenzi na kitu kingine zaidi. Alafu pia vile vile haya ni maisha, huwezi ukabezi sehemu moja, yani ukabezi sehemu moja tu, hapana. Kwa hiyo lazima ubezi sehemu tofauti tofauti, huwezi jua ipi ni njia sahihi ya kwako ya kutokea. Ya, ndio maana nikashindwa, labda ningekuwa sehemu nyingine nasomea kitu kingine au pale pale lakini nasomea muziki, lakini nikaamua kuspecialize kwenye geography. Kwa hiyo nafanya vyote, japokuwa muziki sijausomea, nachokisomea ni hichi, lakini pia vivyo naweka juhudi kote kote.
Bwana fresh safi, nashukuru umenyosha poa sana. Bwana ambaye unaendelea kusikiliza, hii ni AckyTalksPodcast na hii ni episode namba 2. Tupo na IbraRapper ndani ya nyumba leo katika podcast yetu. Sasa mzee wangu, podcast yetu inazungumzia mambo ya entertainment, social sport na vitu kama hivyo, lakini pia lengo kubwa ni kujifunza na kutoa elimu kwa watu wengine. Watu wengi sana wamekuwa na mwamko finyu, hasa vijana kwenye masuala ya kutathmini na kufuatilia afya zao. Kwanza mzee wangu utaniambia una cheki cheki afya, hilo moja. Lakini la pili, mtu ambaye anasikiliza podcast yetu sasa hivi wakati kama huu, unamshauri nini juu ya kujiwekea kwa utaratibu fulani hivi kwa kuwa na kucheki cheki afya na nini, unamshauri nini?
Ya, kucheki afya tunacheki, na pia vile vile tunajikinga sana. Ndio maana huwaga napenda kusikiliza nyimbo za marehemu Albert Mangwair. Anakwambia kwa kukesha na kula bata tuko so allergic, watoto wa gate kali wako so magnetic, mapedeshio wanapigwa tu mitama na accounts zao, si tunazidi chafua bedsheet za mama zao, tunajikinga japo wa mind kuzaa na si wana thamani ya diamond na tuna paper for free. Umeona? Sasa yani ni kitu fulani ambacho ni cha muhimu sana katika sisi vijana. Kucheki afya ni kitu cha muhimu, yani ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo waga inatokeaga huenda nikakaa labda miezi kadhaa, labda nikafanya hicho kitu. Pia na ushauri wangu ni kuambia wengine ni vizuri kucheki afya. Kwa sababu gani? Kwa sababu unatakiwa ujue yani afya yako ikoje na unatakiwa uishi vipi. So unajua sasa hivi sisi vijana mambo ni mengi.
So wewe kama kijana, itakuwa poa sana kama utachukua ushauri huo na kujiwekea kwa utaratibu, kwa kuwa na utaratibu fulani wa kuchekicheki afya hivi na nini, so mambo mengine yatakuwa yanaenda poa. Narudi kwako Ibra tena. Kwenye simu yako kuna namba ya ex wako wangapi mzee wangu?
Da, yani bro mimi sikufichi yani. Yani mimi sikufichi kabisa. Yani mimi huwaga yani namba zao huwaga sifuti yani. Sifuti kabisa. Lakini yani hapo nyuma kuna kitu ambacho kimenitokea yani da, nikaamua tu nifute nianze maisha yangu mapya. Ila before zilikuwaga nyingi sana, siwezi nikakuficha yani zilikuwaga nyingi sana. Lakini sasa hivi yani sina. Huwezi ukaamini. Yani sina.
Zilikuwa nyingi ngapi mzee wangu? Poa, haina noma, fresh. So huwa mnazungumza nini?
Yani na hata kipindi zipo, yani ilikuwa ndo ile yani labda kaposti unaona, unaposti unaona, unaweza ukakuta mwingine labda yeye mwenyewe ndo aliamua kuamsha majeshi, anaanza kuuliza tena, kwa nini unaposti hivyo sio ya nini? Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuja kuona kwamba mwisho wa siku kinaleta kelele tu, alafu mtu anakuwa unafanya maamuzi lakini bado watu fulani bado wanaanza tena bado kukuona tena una thamani. Kwa hiyo kwa sasa hivi sina hizo namba, sina na hata kuchat nao. Mimi nadhani ni kitu fulani cha muhimu kuwa nayo hiyo namba, kwa sababu kuna leo na kesho, huwezi jua. Yeah.
Bwana Ibra, Vijana wengi sana wamekuwa wakiteswa na masuala ya mapenzi, na licha ya hivyo tu, moja ya vitu ambavyo vinaaminika sana ni kwamba wasanii wengi ni wahuni na hawatulii na mpenzi mmoja. Hii imekaaje kwa upande wako? Yaani unaweza kuizungumziaje? Lakini pia mahusiano yako mzee yakoje kwa sasa?
Yeah, wengi wanateseka na ni kweli yani inaonekana kwamba labda msichana akidate na msanii anadanganywa tu, atachezewa, ataachwa kwa sababu msanii anaona wengi. Nadhani hizo ni fikra ambazo zipo, yani mtu anaogopa kudate na msanii, anajua kwamba hapa sina changu au sio cha kwangu peke yangu. Na hata mimi mwenyewe ishai kunitokea. Alafu pia vile vile hali yangu ya mahusiano kwa sasa naijua mimi. Naijua mimi, yani naijua mimi. Yani sasa hivi yani nimekuwa nimejifunza sio mtu fulani wa kuweka vitu public sana, hapana. Ila tu mahusiano yapo, ndio hivyo tunasindikizana. Mungu akipenda inshallah tutafika hapo ambapo tumepapanga, lakini ni kuomba sana Mungu, maana mambo ni mengi na watu wanabadilika sana.
Kwa sasa mziki umekuwa na ushindani mkubwa sana na unahitaji nguvu na juhudi kubwa sana ili kuweza kupushi kwenda mbele. Wewe umejipangaje juu ya hili, na lakini pia una malengo gani hasa ili wewe kuja kitofauti na game ambavyo kwa sasa unaweza ukaidefine?
Ya muziki ni sasa hivi umekuwa yani ni kitu fulani ambacho kinataka ufanye hustling sana. Alafu pia vile vile ukilinganisha rappers ni wengi na wanafanya vizuri sana sana sana. Kwa hiyo mimi kama mimi yani ili nitoke kitofauti, yani nafanya juhudi kubwa sana ikiwemo mazoezi, naandika sana, idea nyingi, nikilala yani naweza nikaamka na idea hata mbili nikazifanyia kazi, alafu sio mwenye kupuuzia wazo, yani wazo likija nifanye hichi kitu nafanya. Alafu nimekuwa ni mtu mwenye kujitoa sana, yani kwenda studio, unajua studio unaweza ukaenda, alafu pia vile vile yani ikatokea labda hiyo siku haujarekodi, maana siku ndio imeisha, yani alafu studio unaweza kukuta ni gharama. Kwa hiyo ndio hivyo kujitoa tu ndugu yangu, alafu tutafikia hapo hapo ambapo Mungu tunamuomba tufike kila siku.
Bwana, sasa kabla hatujamalizia kipindi chetu siku ya leo ndani ya AckyTalksPodcast, mwanzo nyuma kidogo tulizungumza juu ya ukaribu wako wewe na mahusiano yako na Young Killer. Sasa kidogo ningependa kusikia viji vimstari kidogo ambavyo vipo katika nyimbo za Young Killer ambazo alikwisha kuimba. Nataka kusikia nayo kiflow kidogo kwa sababu si ni mtu wako, unampenda, unamfuatilia na anakuinspire. So wadau ambao wanasikiliza AckyTalksPodcast muda huu wangependa kuona ukiflow kidogo mistari ya Young Killer.
Katika moja ya verse ambayo naikubali ya Young Killer Msodoki, kuna ngoma inaitwa Hatuna Kesi, inaanza first of all sina bahati ila poa na isije kwangu safi, kwani siku zote huwa naishije, zingua na upigwe waibisho, we staki nikupe moyo manake mimi nife we ubaki, sikosoi haki la inatesa acheni, nasikia aligundua pesa pia alikufa na madeni, sasa ujinga wa wazo kutumia ngazi chini ya uvungu, wakati hizi surprise kabla Harmonize na mzungu.
Bwana, safi sana. Bwana, huyo ni IbraRapper akijaribu kuflow kidogo baadhi ya mistari ambayo ipo katika nyimbo za Young Killer. Na Ibra, tukiwa tunakumalizia malizia sasa, nataka tufunge kipindi chetu kwa siku ya leo. Tunafahamu kwamba watu wengi wanakuwa wanapenda kusikiliza muziki na nini, na kuna ile playlist fulani ambayo anapenda kuisikiliza mara kwa mara kwenye simu yake au kwenye platform yake yoyote ambayo anaitumia. So nataka kusikia kutoka kwako, unitajie angalau nyimbo bora za kibongo 5 tu ambazo wewe huwa unapenda sana kuzisikiliza, na ni kama playlist yako ya nyimbo kwenye simu yako, kompyuta na nini whatever, muda ambao umekuwa umechili ama ukiwa unafanya shughuli zako, kuna zile nyimbo fulani 5 bora huwa unapenda kuzisikiliza. Nataka kuzisikia pia, na msikilizaji wa AckyTalksPodcast anaweza kwenda kuburudika na kwenda kuzipitia pia akazifanya kuwa playlist.
Yani bro, yani mimi sikufichi, napenda yani nyimbo ambazo mimi nazipenda kuzisikiliza sio rap tu basi, hapana. Yani nyimbo ambazo napenda kuzisikiliza sana, ya kwanza kuna nyimbo moja ya Young Killer Msodoki inaitwa Diagambe. Alafu kuna nyimbo nyingine inaitwa Rudia, hiyo ni nyimbo mpya. Alafu pia nyimbo ya tatu ambayo napenda kusikiliza Ni nyimbo ya Harmonize inaitwa Mpaka Kesho, kwa sababu najua ina maana gani. Au pia vile nyimbo ya nne ni wa jina langu, sema ye anaimba a rap, anaitwa naye Ibra TZ. Kaimba nyimbo moja inaitwa Nitachelewa. Alafu ya mwisho kabisa namkubali sana, namkubali sana, namkubali sana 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 Young Lunya. Yani Young Lunya namkubali sana, namkubali sana na hizi sessions zake zote namkubali kusema kweli.
Hii ni AckyTalksPodcast. Asante kwa wewe ambaye ulikuwa muda wote nami ukitusikiliza kupitia AckyTalksPodcast yetu, na leo nilikuwa naye IbraRapper. Unajua Waswahili wanakuambia wakati ni ukuta na huwezi kushindana nao, zaidi tu utakuumiza. Bwana, niseme shukrani sana kwako IbraRapper kwa kutii wito huu, tulikuomba ukafika tupige story mbili tatu na watu wamepata kuburudika na kuelimika pia kupitia story tulizopiga hapa. Sasa kuna mtu ama mdau ambaye amekuwa amekusikiliza kupitia podcast yetu, anataka kufahamu vizuri kukufuatilia na nini, so anataka kukufuatilia kupitia social networks na sehemu nyingine ambazo wewe unapatikana huko. Ikiwa ni time yako sasa hii tunafunga, hebu mwelekeze huyu mdau na mtu ambaye amependa kukufuatilia anakupata vipi katika social networks?
Ya mi social media zote, Instagram, Facebook, napatikana kwa jina la IbraRapper, IBRARAPPER. Ya, ndo napatikana katika majina hayo hapo. Yani tunaweza tukashare chochote, yani chochote utakachosikia kunishauri, kuniambia chochote, ndo napatikana katika majina hayo hapo. Shukrani sana ndugu yangu.
Poa poa mzee wangu, haina noma. Na mimi niseme asante na shukuru na nikutakie matarajio mema kwenye safari yako ya mziki, ufike mbali. Bwana, asante sana kwa wewe ambaye ulikuwa nami mwanzo mpaka muda huu ambao unakwenda kumaliza sasa episode yetu nambari 2, na leo nilikuwa na IbraRapper, mwanamuziki wa hip hop Tanzania. Na sasa niseme asante kwa wewe ambaye umekuwa ukisapoti kwa namna moja ama nyingine podcast yetu, na nikwambie wewe ndio umeweza kufanikisha na kusaidia podcast yetu. Inaweza kupatikana katika Anchor, inaweza kupatikana katika Breaker, inaweza kupatikana katika Radio Public, inaweza kupatikana katika Spotify, inaweza kupatikana katika Google Podcast, inaweza kupatikana katika Apple Podcast na sehemu za platform nyingi tofauti. Unavyozidi kuendelea kusikiliza ndio unazidi kutupa nafasi ya kufunguliwa mipaka ya kwenda kusikilizwa mbali zaidi. Hii ni AckyTalksPodcast. Sisi tunasema let's talk. Mimi ni AuclandMudu, sauti ni moja nzito na yenye ujazo wake. Hadi wakati mwingine tutakapokwenda kutazama na kusikiliza episode nambari 3. So hii ni AckyTalksPodcast. Niseme asante, endelea kuburudika na kuelimika kupitia podcast yetu. Asante sana.
Hakuna kama wewe, mwanzo mwisho sijaona, unafanya nogewe vitu unanipa napona, kiniacha mwenyewe zitatamba kila kona, napenda uelewe wewe ndo unanipa homa, antida jina lako tu yani nashiba, sitaji cha dawa, wewe ndo unanipa tiba. Ibra zezeta nibulute nibulute, ulivyoshepa nifunike nisifurukute.
Ana rangi ya kimanga, mtoto la.